Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, kuna hii story na trend about Frederick Gitau and Joyce Waithera. Imagine these two, they were to wed. Yani walikuwa wafanye harusi jana. But guys, guess what? Imagine the groom alikufa one day before the wedding. That is on Friday ndio alipatikana kama amekufa. And harusi ilikuwa Saturday, sasa jana. Like, yani mpaka sasa nakaa hapa najiuliza, inaweza kuwa tu ni kifo ya kifo ama kuna kitu? 'Cause mbona hakuwa amekufa hizo siku zingine? Although kifo ya mtu huwa haijulikani, but this one, let me tell you guys, watu si wachache. Na nakwambianga kuna watu wenye hawatawahi kubali mtu a progress. Kuna watu wanakuanga hapo wanakuangalia hivi, mnacheka na wao, mnakula na wao. Eh? Yani ukiwa hapo ukiwaona hivi wanakupaka mafuta, but behind the scenes wanakuanga shetani. Imagine huyu, mimi najua tu maybe ni mtu wake wa karibu, si ati ni mtu kutoka mbali. Huyo ni mtu tu wa karibu alimkula, ni mtu tu wa karibu alimfanyia hivyo. 'Cause yani anaona like amesucceed, yani ni wivu. Ni wivu. Ama maybe kuna mtu maybe alikuwa anataka huyu msichana anaitwa Joyce, huyu sasa the bride, the wife to be for this guy. Maybe kuna mtu alikuwa anataka huyu msichana, sasa akasema na maybe akasema hutamuoa. 'Cause najaribu kufikiria like ni kifo yani ile kifo tunasemanga ni kifo ya Mungu. Ai, naona hapana. Hapana. But let me tell you guys, watu wako na wivu, watu wako na wivu Kenya. Sijui kama mnakumbuka ile incident ya ule mama alikuwa anachapa story time back, I think it's like 5 years ago. Alikuwa anachapa story, akasema it's not a story but yani it's really really sad. Yani hiyo yake ilikuwa sad 'cause huyu mama alirepiwa. Imagine siku yake ya harusi, asubuhi yake ya kuamkia harusi, alirepiwa na alirepiwa, yani as in, yani alifanyiwa unyama, alirepiwa, akaenda akatupwa. Alafu sasa wenye walimuona wakamchukua wakampeleka hosi. So hata harusi haingefanyika. So let me tell you guys, sometimes 'cause like kitu kama harusi huwezi fanya kama like umenyamaza, but it's good to be very careful. Like ukijua kuna kitu unafanya, usiende ukikula kula vitu hivi hivyo kila mahali. Hapana, make sure unajiprotect. Kama ni kukula, kula kitu yenye wewe mwenyewe umepika. Unaona? Sometimes it's good 'cause hata unaona hata chakula ya harusi hiyo ya siku ya harusi, mtu anaweza kuja awawekee dawa, mkufe nyinyi wawili hiyo siku yenu, msiwahi furahia. Like sasa huu unaona ni mtu mwenye aliangalia Frederick akasema wewe hutawahi furahia. Hutawahi furahia. Na pia Joyce ameacha Joyce with a, imagine huyu msichana mahali yako saa hizi. Ha? Hiyo that trauma, yani hiyo kitu yenye iko kwa akili yake sijui kama itawahi mtoka. Msichana kama huyo amepelekewa mahari, yani ameona life yake. Yani unajua, hey, the moment you are in love, yani unaangalianga unaona your future na mtu wako. Ile matarajio yote ilikuwa yani imekatizwa tu hivyo. Ile furaha yani walikuwa nayo imekatizwa tu hivyo. Imagine sasa huyu msichana ataenda mazishi ya bwanake na hata hajamuoa, alikuwa amuoe. Hapo hata ndio sasa inafikanga mtu anasema I wish hata ningekuwa tu na kamtoto kamoja kake tu, 'cause ni mpenzi, ni mtu ulikuwa unapenda. But let me tell you guys, wachawi wako. Sikuwa naamini uchawi but siku hizi na uamini wachawi wako. Wauaji wako.
Watu wawivu wako, watu wa kukuangalia hivi na macho, mtu anakuangalia na macho hivi, unaanguka unakufa wako. Let us always cover ourselves with blood of Jesus Christ. Each and every time unaomba Mungu. But acha si, yani si ati nisisemi hawa wakwa. Unasikia hii harusi ilikuwa ifanyike Deliverance Church Kahawa Sukari. Siwezi sema ati hawakuwa wanaomba, cause hata nasikia huu kijana huu Frederick alikuwa akuwe pastor. Yani ni mtu mwenye alikuwa life yake, yani alikuwa amejipanga. Cause sasa unaona hata anataka akuwe pastor, yani asikuwe like mtu mwenye hana msimamo kwa kanisa. Anataka pia akuwe like kielelezo kwa watu wengine. Yani amegrow akiwa kijana mdogo, anamwamini Mungu mpaka amefika pale, ako tu kwa kanisa, amepitia the youth, ujana wake ameutumia vizuri, na ndio saa hizi sasa amepata msichana na anataka kumuoa. At least anataka aingie kwa ndoa na aingie akiwa kwa kanisa. Wafanye harusi ya kanisa. Tunasemanga what? Harusi takatifu, si ndio tunaisemanga? Yeah, wafanye hiyo harusi. At least ndio akikuwa pastor atakuwa pia kielelezo kwa watu wengine. Now, oh my God, let me tell you guys, it's good to be very, very careful. To be very, very careful with those people who you call your friends. To be very, very careful. Sometimes mi naambianga watu, like ukifanya mambo zako, sometimes it's good kufanya mambo zako chini ya maji. Vitu zingine. Ukijua unafanya harusi kama hiyo, make sure hata usilale kwa nyumba yako. Tafuta mahali pengine ulale. Because hata unaweza chomewa kwa hiyo nyumba. Watu wako na wivu. Watu wako na wivu. Kuna mtu mwenye anakaa mahali, anakuangalia hivi anasema you will never succeed. Kuna mtu amekaa mahali anakuangalia hivi, anasema utakula shida, utakula shida mpaka ile siku utakufa. Kuna mtu ako pale anakuongelelea mambo mabaya, anakuombea mabaya. So it's good to take care. It's good kuomba Mungu. Una cover yourself, una cover familia yako, una cover your friends. Like mimi nikiomba huwa na cover familia yangu yote, huwa na cover watoto wetu wote, huwa na cover mpaka hii familia yenye nafanyia kazi, mtu wote wa karibu na mimi, watu wote wenye naongeanga nao, marafiki zangu wote. I always cover them with the blood of Jesus Christ. Because najua kuna watu wengi wenye wako na roho mbaya. Kuna watu wengi wako pale wanatuombea mabaya. Kuna mtu wako pale ananiangalianga tu hivi nikiongea, like the way naongea saa hizi hapa. Anasema Lucy wewe kufa. Hata kuna mwingine aliniombea kifo. Akasema ati nitakufa kabla nitapata mambo mabaya kabla nitoke hii Iraq. In the name of Jesus Christ. Hakuna kitu. Mimi naamini Mungu. Hiyo ujinga ati ya mtu kusema ati yo, I will curse you. Go curse me. Go curse me. Me and my family and my friends and all my followers, we believe in God. Tunamwamini Mungu. We don't believe with the uchawi. We don't believe with those people like wenye wanasemanga ati sijui nikikuangalia tu na macho sijui utakufa. Ukiangalia tu macho yangu ndani ya macho yako sijui utakufa, sijui kitu gani itakufanyikia. We don't believe on those. Hata watu wenye wanasema maybe wanasema watatuua, watatufanyia mabaya, you will never succeed in the name of Jesus Christ. Huwa tunaomba Mungu mwenye ako hai. Watu wa roho mbaya kama guys, nimekauka. Nimekauka wake. Nilipaka, imagine nilipaka Vaseline leo tu na ikanifanya hivi. Vaseline ndio ilinifanya hivi. So guys, ndio nawaambia those people will never succeed. Huwa tunaomba Mungu mwenye ako hai. God who cares about us. Mungu mwenye tunaombanga na huwa anasikia. Watu wenye wanasemanga hatutaenda mbali, we will go far in the name of Jesus Christ. Because God is there. Wenye mnasema mtatufanyia mabaya, Yani mtakaa tu hapo na mtaaibika. In the name of Jesus Christ. Guys, let us always cover each other. Achani tukuange watu wa kuombeana. Kwa saa hizi mahali tumeenda, dunia imeharibika kabisa. There is no peace anymore. Watu hawana huruma na watu wengine. Watu wamekuwa wauaji, watu wamekuwa watu wenye wako na roho mbaya. Ati mtu anachukua mtoto wako anakuulia, ndio tu ukuwe unateseka, ukuwe tu uko na shida. Mtu anaua mzazi wako, mtu ana... Let me tell you guys, may God, may God, may God remember us. So guys, nawapenda sana, na like that incident mi kwangu yani nimefeel tu vibaya sana, cause it's a really really sad thing, especially kwa msichana. Yani najieka tu kwa viatu zake, but siwezi toshea, siwezi toshea hata kidogo. So may God give her peace of mind. May God comfort her in this painful moment. Mungu tu akuwe pamoja na yeye, cause we hatuwezi feel uchungu yake. So kuweni na wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe and see you in the next video. Bye bye, take care.